Sijui ni za ndani ama ni za nje, lakini hiyo ndio information ambayo nakupa. Kwa hiyo wakati huo mkidili na Tabora United kwamba Tabora mmewekewa bonus ya milioni 50, msisahau kwamba Simba Sports Club wameweka bonus ya milioni 10 kila mchezaji. Sasa tafsiri yake ni kwamba wameweka bonus ya milioni 280 au milioni 300. Wakati Tabora
Ona bonus walioweka dhidi ya Yanga imekuwa tofauti na ile iliyoweka dhidi ya Simba.
Sasa hiyo tutajua hiyo ni juu yake ama ni juu yao wenyewe kama Simba Sports Club, lakini kwa sisi kama Tabora sisi tunarudia tena bonus, mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko kuipa bonus Tabora United, it is business as usual, sio kwamba is a big issue. No, it's business as usual kwa sababu hajaanza leo, hajaanza kwenye mechi ya Simba wala kwenye mechi ya nani. Mechi ya Azam FC alitoa bonus milioni 10, bona mechi dhidi ya Yanga alitoa bonus milioni 20. Kwa hiyo hii ameshawishika zaidi kutoa milioni 50. Ambaye tutamkosa ni Yakuba Sonye pamoja na Heri Sie Makambo. Makambo ana kadi ya njano, lakini pia Yakuba Sonye.
Kama ambavyo mnajua, tuko na wakati mzuri sana kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa tunaungana na Christina Mwagala, afisa habari wa Tabora United, aweze kutuambia kuhusiana na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na Tabora ni miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kuzibonda timu kubwa zote, kama sio kupata sare, lakini hakuna mchezo wote katika timu kubwa ambayo ilipotezwa. Ukiachana na mchezo wa awali kabisa dhidi ya Simba, kipindi hicho ambacho Tabora wao walikuwa wanasema hawakuwa na kikosi kamili. Sasa hivi Christina Mwagala anatuambia nini? Christina Mwagala, tuko moja kwa moja kwenye line sasa hivi tunazungumza kuelekea mchezo dhidi ya Simba.
Ndiyo, karibu na kusikiliza.
Habari ya muda huu?
Njema tu, habari ya studio.
Safi, habari za Tabora?
Mungu ni mwema kila wakati, tuko salama.
Tabora unasemaje huko? Manake huko unasema nyuki akumbatiwi.
Nyuki ya kumbatiwa wala pigi busu, kwa hiyo tuko vizuri kabisa.
Matokeo ya nyuki ukimpiga busu nini kinatokea?
Kinachofuatia waulizi ambao walitaka kufanya hicho kitu na nini ambacho kiliwakuta. Nafikiri ukiwauliza Young Africans, Azam FC, KMC wote ni timu ambazo walitaka kupiga busu nyuki, walitaka kuikumbatia nyuki na mwisho wa siku kuna walichokutana nacho. Kwa hiyo naamini hao wanaweza kuwa na majibu tosha kwa sababu wamefanya experiment
Bila shaka uliwashuhudia midomo yao ikiwa imevimba.
kabisa kabisa.
Nini sasa kinachoendelea kuelekea katika mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu tumeshaanza kuzoea mazingira ya Tabora kama ni mazingira hatarishi sana, hasa kwa timu kubwa hapo.
Kinachoendelea kwa sasa ni maandalizi kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Simba na zimebaki takriban siku 6 tu kabla ya kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, wana hari, wana moral na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kutumika ili kuhakikisha kwamba alama tatu muhimu zinabaki katika ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike.
Na wachezaji wenyewe mchezo unautaka kwa kiasi gani?
Wanahitaji kwa kiasi kikubwa kwa sababu tukipata hizo pointi tatu tafsiri yake ni kwamba tunaongeza pointi, kwa maana kwamba tuna jumla ya pointi 25 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tuna pointi 3 dhidi ya Simba ambapo tunakwenda kuunganisha kuwa na pointi 28. Kwa hiyo pia zinakuwa zinatusogeza kutafuta ile nafasi ya zile nafasi 4 za juu. Ukumbuke kwamba tumetoka kwenye duru ya kwanza Tabora tukiwa katika nafasi ya 5. Kwa hiyo hatuhitaji tuendelee kubakia hapo ama tushuke chini. Tunachokihitaji ni kutoka hapo kwenye nafasi ya 5 na kupanda kwenye zile nafasi 4 za juu.
Yote katika yote, Christina Mwagala, Tabora United ni miongoni mwa timu ambazo siku za hivi karibuni imekuwa ikiongoza sana kwa kutoa ahadi kwa wachezaji milioni 50, milioni 50. Pengine ina affect kwa kiasi gani timu kuelekea katika michezo mikubwa,
Effect ya namna gani?
kwa maana morali ya wachezaji na kutamani sana mchezo?
Wachezaji wa Tabora bonus kwao ni kitu cha kawaida na sio kwamba eti ni big issue sana, hapana, isipokuwa nafikiri waandishi wa habari wamekuwa wakikuza, lakini pia sio bonus hiyo tu, kwa kuonyesha kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko kitu gani ambacho anakihitaji Na kwa sababu alishawaahidi kabisa kwamba wachezaji anachokihitaji yeye ni timu kufanya vizuri ili waweze kuendelea kula bata. Kwa hiyo bonus ya kwanza ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweka ni kwamba timu ikishinda mechi yoyote anatoa milioni 10. Lakini aliadd value akasema kwamba iwapo mtafanya vizuri zaidi, kama mtaendelea kunifurahisha, basi naamini nitakuwa na add value kulingana na mchezo husika. Kwa hiyo aliweka kiasi cha shilingi milioni 50 na kueleza kwamba timu inapaswa kwenda kupambana kucheza ili waweze kupata milioni 50, na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu wachezaji wote wako tayari, na sio mara ya kwanza aliwahi kuahidi milioni 50 iwapo timu ingesalia ligi kuu, pia wachezaji wangeweza kupata hizo fedha. Nafikiri ilikuwa msimu jana na pesa hiyo wachezaji walipata. Kwa hiyo na hii sio ajabu sana, naona watu wanachukulia kama ni ajabu, lakini hii sio ajabu kwa sababu unaweza ukaona hata Simba wakienda kucheza michuano ya kimataifa wamekuwa wakipewa ahadi, na unaweza ukaona this time Simba wamepewa ahadi kubwa sana kwamba kana kwamba wanaenda kucheza na Al Ahly. Wachezaji wa Simba wameahidiwa milioni 10 kila mchezaji mmoja atakapopata, ifi ikitokea kwamba wamepata ushindi dhidi ya Tabora. Kwa hiyo kwa sisi hiyo tunaichukulia kama ni fahari, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Tabora sasa hivi tumekuwa wakubwa zaidi mpaka Simba Sports Club inaamua kuweka bonus kwa wachezaji wake iwapo watakwenda kuifunga Tabora United. Kwa hiyo sisi kuwekewa bonus sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida sana, lakini sisi tumeona kwamba watu wengi wanachukulia kama labda ni sehemu sijui ya kutaka kukamia mechi sijui na nini, bila kuwaza kwamba kuna mechi nyuma ambazo zimeshinda, Tabora imeshinda pasipo kuonekana labda wamekamia. Tumekuwa na mechi dhidi ya Yanga tukapata ushindi, mechi dhidi ya Azam tukapata ushindi. Tunazungumzia zile timu ambazo watu wengi labda walikuwa wanahisi huenda tunaweza tusipate matokeo. Kwa hiyo tunapokwenda katika mechi dhidi ya Simba Sports Club, sisi bonus ambazo tumeipokea ni hiyo, na bado tunaendelea kupokea bonus nyingine, kwa maana mpira ni furaha na mpira ni hamasa. Kwa hiyo hamasa pekee ambayo inaweza kutoka ni ya kwetu sisi. Sasa kama kuna mtu anaona kuna shida, basi ana lake la kufanya.
Manake umetuambia za ndani kabisa, au ni official Simba ametangaza kwamba milioni 10 wanawapa wachezaji wao, au ni za ndani kabisa umezipata?
Mimi sijui ni za ndani, mimi sijui ni za ndani ama ni za nje, lakini hiyo ndio information ambayo nakupa. Kwa hiyo wakati huo mkidili na Tabora United kwamba Tabora mmewekewa bonus ya milioni 50, msisahau kwamba Simba Sports Club wameweka bonus ya milioni 10 kila mchezaji. Sasa fikiria wana wachezaji wangapi? Wana wachezaji 30 au 28. Tafsiri yake ni kwamba wameweka bonus ya milioni 280 au milioni 300. Wakati Tabora wameweka milioni 50. Kwa hiyo watu wanashadadia Tabora kuwekewa bonus ya milioni 50 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini wakati huo wanasahau kwamba Simba imeahidiwa kupewa kila mchezaji milioni 10 kama wataifunga Tabora. Lakini kwa sisi tunachukulia ni fahari kwa sababu tumeshakuwa level kubwa, tupo kama Al Ahly sasa. Al Ahly wakija kucheza wanashangaa, wanaambiwa bonus hiyo, bonus hiyo. Kwa hiyo na sisi tunajiona tumeingia kwenye ile kundi la majianti wa vilabu ambavyo ni tishio kwamba ili wachezaji wako waweze kuifunga Tabora, we must to add value kulingana na namna ambavyo unakwenda kucheza mchezo.
Kwa tafsiri hiyo unaweza kusema Simba wanaiogopa Tabora United mpaka ameweka dau kubwa.
Na hisi watakuwa wanaiogopa. Ndio maana unaanza kuona mpaka msemaji wao jana anahangaika, anasema kwamba Tabora wamewekewa bonus, kwa hiyo wacheze kwa tahadhari, wasiwaumize wachezaji. Sasa aliyekwambia kwamba Tabora na mpango wa kuumiza wachezaji ni nani? Kwa sababu tumecheza mechi dhidi ya Yanga, hakuna mchezaji aliyeumia wala aliyekatwa kiuno wala aliyekatika kichwa. Tumecheza mechi dhidi ya Azam FC, hakuna mchezaji wa Azam aliyekatika kiuno wala ukatika kichwa. Kwa hiyo leo mtu anakuja kusema kwamba Tabora mmewekewa bonus ya milioni 50 msiumize wachezaji. Sisi ni professional, sisi ni professional na Tabora ni professional kabisa, wachezaji wake wote ni professional. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mpira, be play fair, be positive. Hatuna nia ya kutaka kumkamia mtu, kumuumiza mtu, kwa maana hata tulipocheza na Yanga hatukumkamia Simba, Azam FC hatukumkamia, Singida hatukumkamia, KMC hatukumkamia. Kila mmoja alipata ladha ya asali kadiri ambavyo alikuja katika timu husika.
Kwa hiyo kwa maana Ahmed Ally naona kama Tabora ni wavunja kuni.
Sasa hiyo tutajua hiyo ni juu yake ama ni juu yao wenyewe kama Simba Sports Club, lakini kwa sisi kama Tabora, sisi tunarudia tena bonus, mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko kuipa bonus Tabora United. It is business as usual, sio kwamba is a big issue. No, it's business as usual, kwa sababu hajaanza leo, hajaanza kwenye mechi ya Simba wala kwenye mechi ya nani. Mechi ya Azam FC alitoa bonus milioni 10, bona mechi dhidi ya Yanga alitoa bonus milioni 20. Kwa hiyo hii ameshawishika zaidi kutoa milioni 50. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa upande wetu.
Yote katika yote, wachezaji gani ambao hawatakuwepo katika mchezo huo mpaka dakika hii, unaona pengine wanawezekana akakosekana?
Mchezaji ambaye tutamkosa ni Yacouba Songne pamoja na Heritier Makambo. Makambo ana kadi ya njano, lakini pia Yacouba Songne alipata majeraha tangu mechi dhidi ya KMC. Kwa hiyo mpaka hapo, mpaka leo hii hajawahi kurejea na bado anaendelea na matibabu. Kwa hiyo ni wao wachezaji wawili mpaka hivi sasa, na tunaangalia mpaka itakapofikia siku ya mechi, hatajua kitu ambacho gani ambacho kinaweza ikatokea.
Christina Mwagala, kukosekana kwa wachezaji huoni kama pengine kuna pengo kubwa sana kwa kikosi cha Tabora?
Hakuna pengo kwa sababu tuna wachezaji 28. Kwa hiyo 28 wachezaji wawili wakiwa hawapo, tafsiri yake ni kwamba wengine wana mechi placement. Kwa hiyo sio shida na wala sio shida sana, sio issue sana. By then kama familia tutakuwa tunawamisi kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu. Makambo, Yakuba, wote wamekuwa ni na mchango mkubwa sana katika timu yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kusema kabisa kwamba ni pigo kwenye timu, lakini mwisho wa siku tunasema there is no way because already it was happen. So tunakabiliana na kila ambacho tutakutana nacho.
Lakini mwisho wa siku Christina, kama utakuja kufungwa pengine itakuwa ni sababu ya kujitetea, kwa sababu Makambo ni mchezaji muhimu, pia Yacouba Songne katika ushindi wote pia amehusika katika mchango wake. Kukosekana kwake huoni kama pengine inawezekana ni chance kwa Simba kutumia nafasi hiyo?
Hatufikirii kufungwa na Simba, sisi tunafikiria kupata ushindi. Kwa hiyo hiyo sasa ni ya kwako mtangazaji, lakini sisi tunachofikiria ni kupata ushindi.
Wana Tabora wenyewe wana matumaini kiasi gani?
Wana matumaini ya kupata ushindi, hawana tumaini lolote zaidi ya kupata ushindi.
Amuogopi pengine Ateba, Mkwala?
Tupo kwa ajili ya kupata ushindi. Hao walio wachezaji unaonitajia ni majina tu, kama ambavyo mimi mtoto wangu nimemzaa nikamuita Aviel. Kwa hiyo hayo ni majina tu ambao wamezaliwa wakapewa na wazazi wao.
Kuna mtu aliniuliza akasema, bwana hivi Chikola vipi, yuko vizuri?
Yuko vizuri kwa namna gani?
Kwa maana ya kwamba kile alichokifanya kwa watani wa Simba, pengine kwa Simba pia akafanya hivyo hivyo.
Sijui, tusubiri tarehe 2, kwa maana huwezi kuzungumza saa hizi. Leo ndo kwanza tarehe 26, ya Mungu ni mengi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 2 kitakuwaje.
Tusubiri tarehe 2. Na kushukuru sana Christina Mwagala kuungana nasi.
Asante.
Naam, ni Christina Mwagala nikiwa nikizungumza naye hapa kuelekea katika mchezo utakaopigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, Simba na Tabora United tarehe 2 ndio mchezo utakaopigwa, lakini leo nimeamua nizungumze naye. Kikubwa ni kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji ambao hawatahusika katika mchezo huo tumewashawafahamu. Yacouba Songne hatakuwepo, lakini pia kwa maana Makambo naye atakosekana katika mchezo huo. Nini ambacho kitatokea hatujui. Mimi naitwa Lugano Israel.